E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana hapa kushusha bonge la ujumbe kwenda bwana kwa au, kuelezea ukweli wa kitu bwana ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na mtoto wa Hamisa ambaye ni Dylan. Mange Kimambi bwana akashusha hapa bonge la ujumbe, na mimi nikasema bwana si mbaya, hebu acha nikusogezee mwana 2gether. Na by the way nimetoka kuletea video nyingi sana watu wanakuwa na hoji kwamba bwana vipi kuhusiana na Dylan, mbona Diamond Platnumz anamtenga Dylan, mbona inakuwa hivyo, Dylan hayupo na wenzake kina Tiffah, kina Nillan, kina NJ, mbona Dylan ndo hayupo tu peke yake, why? Unaona bwana, sasa Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba kwa mliokuwa mnasubiria niongelee hili swala la Dylan, nilikuwa busy kidogo, ila anyway ni hivi, take it from me, Dylan ni mtoto wa Diamond Platnumz 100%. DNA ilifanyika na mtoto ni wake kabisa, he knows it, anajua, ila sasa hivi anataka Hamisa akafanye naye DNA nyingine nje ya nchi, akidai kwamba DNA ya Bongo ni za uongo. Hamisa naye amegoma kwenda kufanya DNA nyingine, akimuuliza why watoto wake hajadai DNA except Dylan, na tena DNA imetoka mtoto wake na sasa anadai DNA ya pili. Hamisa Mobetto akaamua basi kama hataki sawa, ila ni mwanaye. Kufanyishiwa mambo ya DNA kila siku, Hamisa Mobetto akagoma. Naona bwana kwamba hapa Mange Kimambi anamaanisha kwamba Hamisa Mobetto akaamua basi kama Diamond Platnumz hataki kumlea Dylan basi sawa, lakini ni mwanaye. Unaona bwana na issue nzima za kufanyishiwa kila siku ma DNA Hamisa Mobetto hakutaka, hataki, ndio maana amegoma kwenda nje ya nchi kufanya DNA ya pili. Anasema guys, inabidi muelewe kitu kimoja. Diamond Platnumz anamchukulia Hamisa with a passion na mostly anamchukia. Okay, anasema kwamba guys, inabidi muelewe kitu kimoja. Diamond Platnumz anamchukia Hamisa with a passion na mostly anamchukia cause ndio mwanamke pekee mwenye maisha yake ambaye amepanda juu baada ya kuachana naye. Kazoea wanawake wake wote after yeye huwa wanashuka kiwango, ila kwa Hamisa Mobetto imekuwa opposite. So Diamond Platnumz ana chuki na Hamisa, ila Diamond Platnumz anamkataa Dylan kumboa Hamisa tu. Anasema kwamba ila mtoto ni wa kwake kabisa na imeshakuwa proven kwa DNA. Naomba next time jamani, aulizwe na waandishi hili swali. Je, wewe Hamisa Mobetto na Dylan mlishafanya DNA test? Anasema na majibu yali kwamba naomba next time aulizwe na waandishi wa habari hili swali. Je, wewe Hamisa Mobetto na Dylan mlishafanya DNA test na majibu yake yalikuwaje? Aulizwe hilo swali, mumuone atakavyoanza kujiumauma. And that's kwamba and that is because DNA imeshafanyika na mtoto ni wake kabisa. Anasema seriously, aulizwe hili swali na ajibu yes or no bila maelezo marefu. Anasema kwamba yani akiulizwa wewe Hamisa Mobetto na Dylan mlifanya DNA, ajibu yes or no, hatutaki maelezo mengine. Then aulizwe je, majibu yalitoka mtoto ni wako au sio wako, ajibu ndio au hapana, bila kuleta maelezo marefu yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Kwangu mimi naona Dylan hakuna anachokosa kwa kukataliwa na Diamond Platnumz, kwa sababu sioni hata tofauti ya hao watoto wa wengine wanaomuona baba once a year, kwamba bwana haoni tofauti ya Dylan na hawa watoto kina Zazi Boss Lady na mtoto pia wa Tanasha Donna Oketch ambao wanamuona baba kwa mwaka mara moja. Huzuni ni kwamba siku zote Mungu huwa hawaachi watoto wanaokataliwa. Anasema Lakini hapa alikuwa anasema uzuri, nimekosea kusoma. Uzuri ni kwamba siku zote Mungu huwa hawaachi watoto wanaokataliwa. Mtakuja kuniambia miaka 20 baadaye from now kama Dylan hatakuwa mwenyewe tu mwenye mafanikio compare na hawa ambao leo ndo wanaonekana ni watoto. Sema kwamba seriously kabisa tuko hapa. Mungu anajuaga sana kuwaheshimisha watoto wanaodharaulika utotoni na kuonekana sio watoto kwa kuwarahisishia tu Watanzania. Diamond Platnumz aliamua kumkataa Dylan baada ya Hamisa Mobetto kugoma kufanya DNA ya pili South Africa, huku watoto wengine hawajafanishwa ma DNA hata moja. Anasema kwamba alikuwa anamtafutia Hamisa sababu tu. Anasema kwamba nikiripoti kutokea Marekani, mimi ndo dada wa taifa Mange Kimambi. Akaja akasema kwamba si umwambie Hamisa akupe kopi za DNA result. Anasema kwamba mwingine akaja akasema pia kwamba Diamond Platnumz bwana amefanya kazi sana kwa nguvu mpaka kutoboa leo. Sema kwamba lakini historia yake inaenda kujirudia kwa mtoto wake mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba hizi zana za mtoto aliyekataliwa na baba ndo anakuja kuwa na mafanikio, sijui ya ubongo bwana mlitoaga wapi. Hii zana ya mtoto aliyekataliwa na baba ndo anakuja kuwa na mafanikio, sijui ya bongo mlitoaga wapi. Kwani akikubaliwa na baba ndo hawezi kufanikiwa? Anasema kwamba Mungu Bwana waga ni wa wote. Wewe umekataliwa, umekubaliwa, akiamua kukubalika anakubalika. Hakuna mtu anajua kesho. Kama hivyo basi mitoto ya Kiarabu inayokataliwaga na baba zao ingelikuwa mitajiri mpaka leo, si kidogo.